Sema watu hawa wasije hapa kanisani, nibaki mimi na mke wangu. Nimewatangazia, nimesema hivi, wamesema msipatikane hapa. Naomba muwe mashahidi nyie mliokuja hapa. Maaskari wamesema eti msio mnakuja hapa kusali. Narudia tena, nyie mliokuja hapa, maaskari wamesema msio mnakuja hapa kusali. Wangapi mnasema hamuondoki? Wangapi mnasema hapo hamuondoki? Sasa
Tumewahi kuuliwa na nyembe kwa ajili ya waume za watu, tuende wapi? Sasa sura zilikuwa zinatisha zaidi ya hivi sasa. Tutaenda wapi? Hapa tumefika, tumepona, tumeona salama. Hakuna pa kwenda.
Haya, mwingine kwa nini haondoki?
Mimi siondoki kwa sababu hapa nilibadili tabia, nilikuwa mchafu najijua sana, tena kwa muda mrefu nilishindwa, lakini kwa ibada hizi nikaacha kujijua na mimi nimetulia.
Wewe kwa nini haondoki?
Mimi siondoki hapa kwa sababu nilikuwa na tamaa, yani tamaa ile ambayo ilikithiri. Na tukijua kwa sababu ni ibada imenituliza, nilikuwa ni mtu ambaye nikimpigia mahesabu kijana yote hawezi kunivuka. Kwa najua wake za watu wangenichoma na visu kwa sababu ya kuwaibia waume zao. Kwa nikitoka hapa nje na ibada, nikikosa ibada kidogo tu, nitamani na inuka kiwango ambacho nakuwa natamani kumrukia hata panya. Kwa hiyo bora nifie kanisani kuliko nikaoa wanawake za watu. Kwa kweli mimi si
Wewe kwa nini huondoki?
Mimi siondoki kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa na tabia sugu mbaya ambayo nilikuwa na hasira, nilikuwa mgomvi toka nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa napiga mpaka wazazi wangu. Nilikuwa ni mtu ambaye siogopi kitu. Yaani kulingana na kitu nilichokuwa nacho moyoni, nilikuwa naanza mpaka nije niwe jambazi mkubwa Tanzania. Sasa kwa vile ambavyo nimetulizwa na ibada, nimeacha kuwa mgomvi, sipendi tena matusi, nasema kwamba siondoki. Lakini kingine, nilikuwa tapeli wa mapenzi. Yaani nilikuwa na uwezo wa kuchukua waume za watu, ninawadanganya kulala nao na kula pesa zao. Baada ya kula pesa zao, ninakataa yani kule kulala nao. Sasa najiuliza kwamba ningekuja kuchomwa visu na wale watu wangejikusanya, wangeniua. Sasa siwezi kuondoka.
Haya, Puro, wewe mwenyewe kwa nini huondoki hapa? Kwa nini huondoki?
Mimi siondoki kwa sababu nilikuwa mwizi, nimeshindikana, nilikuwa jambazi, nilikuwa nakaba sana watu. Nafikiri hata kituo cha polisi kule ukienda kuangalia majina yetu yako mengi tu. Tumekaba sana watu wengi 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 wengi. Wengine wanajua, wengi wanajua sana. Hata juzi tulipoenda kule kunadilia tukasema tutaka tuende kituo cha polisi. Watuweke tu ndani. Sisi hatuwezi bila kusali sisi bora tuwe haturudi nyuma, haturudi nyuma.
Kwa hiyo manake ukiondoka hapo unarudi kwa mwizi, wataenda kukuua watu, afadhali wakuue maskari, si ndio? Makaveli, wewe una wiki moja tu, una wiki moja. Wewe unaondoka hapa, maaskari wamesema muondoke mrudi makwenu.
Hatuwezi kuondoka kwa sababu tukirudi kule tutaendelea tena kazi za kukaba, tumewakaba sana na hata hivi polisi kule najua sana.
Hamwezi kuondoka.
Tumeshinda sana kule polisi na wamesema sasa tukirudi wanatupiga sindano. Kwa hiyo sasa hivi hata makovu yote
Wamesema sasa hivi wanapiga sindano yani ya kufa.
Sindano za sumu kwamba tuue. Kwa hiyo
Sindano za sumu ili mkirudi tena sasa hivi wanapiga sindano za nini?
Za sumu. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukarudi tena, bora tukae hapa kwa mtumishi Mbarikiwa, tuendelee kusali. Na sasa hivi pia tumeshabadilika kabisa. Kwa hiyo nataka tena turudishe kule kule kuendelea kukaba watu.
Wanataka warudishe kule kule kwenda kukaba watu.
Hatutoweza.
Kwa hiyo maskini wamesema muondoke hapa, Mbarikiwa ni shetani, ni mbaya, hafai kuishi, anatakiwa wenyewe. Maskari wamesema muondoke.
Hatuwezi kuondoka.
Hamwezi kuondoka.
Hapa hapa.
Hamwezi kuondoka.
Hatuwezi kuondoka.
Wewe na wewe huwezi kuondoka hapa.
Mimi siwezi kuondoka.
Uko hewani. Maskari wako Askari, mimi nilikuwa naongea, mimi nimefikisha taarifa. Nilisema niwaambie waondoke. Kwa hiyo mimi hapa sina mabomu ya machozi. Mimi nipige juu waondoke. Kwanza sikuwaalika, walikuja wenyewe ili niwasaidie shida zao. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni mwovu, mimi ni haramu, mimi sifai, basi mengine mtawachukulia hatua hawa hapa.
Tupo hapa, tupo hapa, tupo hapa.
Ila niwaambie issue ni serious. Issue ni serious. Kesho hivi tena nataka ziruke tu hivi hivi. Hivi hivi. Doni aondoke. Aondoke hapa. Askari wamesema muondoke hapa, Mbarikiwa ni mbaya, hastahili, hafai kuwa mchungaji, hastahili kuwepo uraiani, hastahili mbaya, hana vigezo, hajasomea. Anawafundisha watu kuwa wema ni makosa. Aondoke.
Mimi kuondoka sitaweza kwa sababu mimi mwenyewe huko uraiani nilikuwa ndo mwizi, nilikuwa jambazi, nilikuwa nimekaba, nilikuwa napigwa na raia. Nasema kweli walikuwa hata kunipeleka jela kwa nilikuwa napigwa. Lakini baba yangu Mbarikiwa yeye mwenyewe ndio mwenyewe akanifanya mpaka niwe mwema. Yeye mwenyewe ndio mwenyewe akanibadilisha tabia. Yeye mwenyewe akanibadilisha mpaka mwenyewe mpaka sasa nafanya kazi kwa mikono yangu na napata kipato cha mikono yangu. Kwa hiyo mimi kanisani kuondoka ndio sitaweza. Hata mimi kwa vurugu, hata kwa vyovyote vile. Kama jela tushaingia sana. Jela penyewe mlikuwa mnatupeleka yenyewe serikali, walikuwa mnatufanyia mnavyotaka yenyewe, lakini tulikuwa tunaona labda hiyo kwa sababu ya makosa yetu. Lakini kwa Mungu kama hata mkija kutuchukua, lakini kwa Mungu huko kwa wema, mimi niko tayari kwa lolote lile. Niko tayari kwa lolote.
Na wewe uondoke.
Hapo sisi kuondoka.
Na wewe uondoke.
Hapo sina kwingine kabisa.
Na ukumbuke kamkono kamoja kamepooza, wamesema watawavunja vunja.
Nami sina
Wanakuvunja nako kengine.
Sawa, sawa.
Kwa nini hauondoki?
Mimi siwezi kwenda popote pale kwa sababu hapa ndipo
Mbarikiwa, kwenda mfahamu. Kosa la Mbarikiwa ni kuwafanya niye kuwa wema, yaani kosa lake ni niye kuwa wema.
Ndio, ni kweli kabisa.
Ninyi mnatakiwa muwe akasomee, kwa sababu waliosomea wanashindwa kutoa bangi, waliosomea wanashindwa kutoa madawa ya kulevya, wanawacha huko, mnajichanganya. Sasa Mbarikiwa hajasomea, yeye anatoa madawa ya kulevya, methadone mlizokuwa mnatumia. Hilo ndio kosa. Wanaouza methadone watauzia wapi?
Kiukweli sisi
Polisi watafanya kazi gani Mbarikiwa akimaliza wahalifu? Mmoja ndo alisema hivyo, akasema wewe sio kazi yako kuondoa wahalifu mitaani, hiyo kazi ya polisi. Nataka wanyime polisi kazi.
Walishashindwa kuondoa kiu za madawa kulevya, walishashindwa kutubadili ufahamu kuwa watu wema, walishashindwa kutufanya tuache unga. Sasa tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Tutaenda wapi?
Wanasema inatakiwa mkale unga kule, inawezekana ule unga kule kwa watu biashara kule.
Hapa ndipo tulipobadilika. Kile nacho ni kifo, basi afadhali watupeleke tukafie huko, tukafie mikononi mwao. Sisi kwa nje na kuabudu bado wanatuua, wanatuua. Sisi tulishakuwa marehemu, tulishakuwa marehemu.